Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sasa tuna eleza yale tuliyopokea kutoka kwa wanavyuoni wetu wa Kiislamu kwamba swala zilizompita mtu kama zilimpita kwa udhuru au zilimpita sio kwa udhuru, anawajibika alipe. Haya ndiyo tutakayojifunza hivi sasa. Walkalamu fi hadha albabi, na maelezo na maneno kuhusu mlango huu, ala man yajibu alqada'u wa fi sifati anwa'i alqada'i wa fi shurutihi, kwamba tutazungumzia nani anayewajibika kulipa na katika sifa na aina za kulipa na mashariti ya kulipa. Fa amma ala man yajibu alqada'u, ama ni nani anayewajibika kulipa? Fattafaqa almuslimuna, Waislamu wote wameafikiana ala annahu yajibu ala nnasi wannaimi, anayewajibika kulipa sala za fardhi ni yule aliyesahau kusali, aliyelala mpaka sala ikampita, anapokumbuka asali, aiswali ile swala, kama muda umepita ailipe. Aliyesahau muda umepita, sikuswali swali na ilipe. Kuhusu hawa hakuna ikhtilaf, wote wanazuoni wameafikiana. Wakhtalafu fil amidi wal mughma alayhi, wanazuoni wametofautiana kwa yule aliyeacha sala kwa makusudi na yule aliyezimia mpaka ukapita muda wa swala ile. Kuhusu hawa, je, swala wazilipe au hapana? Wanazuoni hawana kauli moja. Wa innama ittafaqa almuslimuna ala wujubi alqada'i ala nnasi wannaimi, hakika si vyengine wameafikiana wanazuoni wote katika kuelewa nususi kutoka kwa Sayyidina Muhammad kwamba ni wajibu alipe swala iliyompita yule aliyekuwa amesahau na yule aliyekuwa amelala mpaka muda ukapita, basi alipe swala hiyo. Wamesema hivyo kwa kuafikiana na kuelewa hivyo, uelewa wa pamoja wameelewa hivyo, lithubuti qaulihi alayhi salatu wassalam, kwa sababu hivyo ndiyo ilivyothibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Alisema wa fi'lihi, na tendo lake Mtume pia alifanya hivyo. Wa ani biqaulihi, na kusudia kauli yake Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ya Mtume aliposema rufia alqalamu an thalathin, kalamu ya kuandika mema na mabaya imenyenyuliwa, imenyakuliwa. Fadhakara nai, kwa watu watatu, akaeleza mmoja katika hawa watatu, fadhakara naima, basi akataja aliyelala, kalamu ya kuandika mema na mabaya kwake haifanyi kazi hiyo. Kwa hivyo aliyelala usingizi mpaka muda wa sala ukapita, anachotakiwa ni kwenda kusali, kwa maana anailipa. Wa kaulihi, pia kauli ya Bwana Mtume, idha nama ahadukum ani salati au nasiyaha, Atapolala mmoja wenu
Mmoja wenu
mpaka ikampita sala au nasia au amesahau,
mpaka ikampita sala au nasia au amesahau,
baadaye anakumbuka sijaswali, basi falyusalliha idha dhakaraha,
baadaye anakumbuka sijaswali, falyusalliha dhakaraha,
aiswali swala hiyo pale anapokumbuka.
aiswali swala hiyo pale anapokumbuka,
Na kuiswali kwa kuilipa hii hakuna kafara jingine isipokuwa ni hilo.
na kuiswali kwa kuilipa hii hakuna kafara jingine isipokuwa ni hilo.
Hivi
Hivi
ndivyo
ndivyo
ilivyopokelewa kutoka kwa Sayyidina Muhammad.
ilivyopokelewa kutoka kwa Sayyidina Muhammad.
Hadithi hiyo rawahu Imam Muslim.
Hadithi hiyo rawahu Imam Muslim.
Wama ruya annahu nama ani sala, na yale maelekezo yaliyopokelewa kwamba mtume mwenyewe alilala mpaka sala ikampita, hata kharaja waktuha, mpaka wakati wake ukapita, faqadaha, alipogundua, alipoamka akailipa ile sala tena nje ya wakati ule.
Wama ruwiya annahu nama an sala, na yale maelekezo yaliyopokelewa kwamba mtume mwenyewe alilala mpaka sala ikampita, kharaja waktuha, mpaka wakati wake ukapita, faqadaha, alipoamka ile sala nje ya wakati ule.
Wa amma tarikuha amdan, ama anayeacha sala tena kwa makusudi,
Wa amma tarikuha amdan, ama anayeacha sala tena kwa makusudi,
hata yakhruja alwaqtu, mpaka wakati wa sala ukapita, fa inna aljumhura ala annahu athimun, jamhuri ya ahlu sunna wal jamaa wamekwenda na kutufahamisha kwamba huyo kwa tendo alilolifanya anapata madhambi, wa anna alqadaa alayhi wajibun, na kwamba kulipa kwa huyo aliacha kwa makusudi ni wajibu.
hata yakhruja alwaqtu, mpaka wakati wa sala ukapita, fa inna aljumhura ala annahu athimun, jamhuri ya ahlu sunna wal jamaa wamekwenda na kutufahamisha kwamba huyo kwa tendo alilofanya anapata madhambi, wa anna alqadaa alayhi wajibun, na kwamba kulipa kwa huyu aliacha kwa makusudi ni wajibu.
Tunaposema jamhuri
Tunasema jamhuri
ni wanazuoni
ni wanazuoni
wa ahlu sunna wal jamaa wanaozingatiwa wamekwenda na kusema ni wajibu ilipwe
wa ahlu sunna wal jamaa wanaozingatiwa wamekwenda na kusema ni wajibu ilipwe
swala zote ambazo mtu aliacha tokea pale alipobaligh mpaka hapo alipofika akazindukana.
swala zote ambazo mtu aliacha tokea pale alipobaligh mpaka alipofika akazindukana.
Al-Imam Abi Hanifa wal-Imam Malik wal-Imam Shafi'i wal-Imam Ahmad bin Hanbali wao wameelewa kutoka kwenye hadithi ya yule aliyokuwa akalala akasahau sala mpaka ikampita, ameambiwa asali alipe.
Al-Imam Abi Hanifa wal-Imam Malik wal-Imam Shafi'i wal-Imam Ahmad bin Hanbali wao wameelewa kutoka kwenye hadithi ya yule aliyokuwa akalala akasahau sala mpaka ikapita, ameambiwa asali alipe.
Ikiwa aliyefanya kosa hili kwa na udhuru anao, atakayelifanya kwa makusudi ana haki zaidi ya kulipa kuliko hata huyu.
Ikiwa aliyefanya kosa hili kwa na udhuru anao, atakayefanya kwa makusudi ana haki zaidi ya kulipa kuliko hata huyu.
Ndio madhhabu Shafi wakasema aliacha kwa makusudi anatakiwa afanye haraka kulipa, lakini katika
Ndio madhhabu Shafi wakasema aliacha kwa makusudi anatakiwa afanye haraka kulipa, lakini katika
aliyekuwa ameacha sala kwa udhuru, yeye ni sunna kufanya haraka kulipa, lakini aliacha kwa makusudi yeye ni wajibu afanye haraka kulipa.
aliyekuwa ameacha sala kwa udhuru, yeye ni sunna kufanya haraka kulipa, lakini aliacha kwa makusudi, yeye ni wajibu afanye haraka kulipa.
Hivi ndivyo walivyokwenda na kutufahamisha.
Hivi ndivyo walivyokwenda na kutufahamisha.
Wanasema wanazuoni
Wanasema wanazuoni
kwamba kuna kiasi kilichochukuliwa cha kusema alipe,
kwamba kuna kiasi kilichochukuliwa cha kusema alipe,
na wanazuoni hawa wa ahlu sunna wal jamaa, al-Imam Abi Hanifa, al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad bin Hanbali, wote hawa
na wanazuoni hawa wa ahlu sunna wal jamaa, Imam Malik, Shafi'i, Ahmad bin Hanbali, wote hawa
mlango wa kiasi wanaukubali.
mlango wa kiasi wanaukubali.
Katika usuli fiqh kuna mlango babul qiyas, huko utafafanuliwa.
Katika usul fiqh kuna mlango babul qiyas, huko utafafanuliwa, kuna qiyasul jali, kuna qiyasul khafi na nini.
Kuna qiyasul jali, kuna qiyasul khafi na hivi na nini. Wameeleza fi qiyasi al-amidi ala nasi, kuchukulia kiasi cha huyu aliyeacha sala kwa makusudi, kiasi chake tukakichukue kwa yule aliyesahau.
Wameeleza fi qiyasi al-amidi ala nasi, kuchukulia kiasi cha huyu aliyeacha sala kwa makusudi, kiasi chake tukakichukua kwa yule aliyesahau.
Idha sulima jawazul qiyasi, pale tunapokubali kwamba mlango wa kiasi sisi tunautambua, basi lazima tukagelezee kwa yule nasi na huyo aliyoamidi, kwamba na amidi naye anatakiwa azilipe swala.
Idha sulima jawazul qiyasi, pale tunapokubali kwamba mlango wa kiasi sisi tunautambua, basi lazima tukaelezee kwa yule nasi na huyo aliyoamidi kwamba amidi naye anatakiwa azilipe swala.
Faman raa annahu idha wajaba alqada'u ala nnasi,
Faman raa annahu idha wajaba alqada'u ala nnasi,
katika wanaozuoni walioona kwamba ikiwa imewajibika kulipa kwa yule aliyesahau na udhuru anao kwa huku kusahau ni udhuru bado pamoja na udhuru na ameambiwa alipe, alladhi qad adharahu sharru fi ashiya'in kathira fi ashiya'a kathiratin, ambaye
katika wanazuoni walioona kwamba ikiwa imewajibika kulipa kwa yule aliyesahau na udhuru anao kwa kusahau ni udhuru, bado pamoja na udhuru na ameambiwa alipe, alladhi qad adharahu sharru fi ashiyaa kathiratin, ambaye
Ameshasamehewa na sheria mambo mengi tu kwa kupitia kusahau, lakini bado akaambiwa sala ilipe.
Ameshasamehewa na sheria mambo mengi kupitia kusahau, lakini bado akaambiwa sala ilipe.
Falmutaammidu ahra, basi aliyefanya makusudi ana haki na ana wajibu zaidi kuzilipa swala, an yajiba alaihi, kuwajibika kuzilipa swala, liannahu ghairu maadhurin, kwa sababu huyu hana udhuru.
Falmutaammidu ahra, basi aliyefanya makusudi ana haki na ana wajibu zaidi kuzilipa swala, yajibu alaihi, kuwajibika kuzilipa swala, liannahu ghairu maadhurin, kwa sababu hana udhuru.
Faaujaba alqadaa alayhi, hivi wakawajibisha kwamba na huyu aliye mutaammid atalazimika alipe swala.
Faujaba alqadaa alayhi, hivi wakawajibisha huyu aliyemutaammid atalazimika alipe swala, na ikiwa tutasema hasilazimi, atakuwa anaacha tu swala, anaacha anaswali, basi zilizopita basi imepita, itakuwa kama mchezo.
Na ikiwa tutasema hasilazimi, basi mtu atakuwa anaacha tu swala, anaacha siku nyingine anaswali, basi zile zilizopita basi imepita, itakuwa kama mchezo. Wajibu asali alipe.
Wajibu asali alipe.
Lakini ile amanatul ilmiya tutaeleza.
Lakini ile amanatul ilmiya tutaeleza.
Wadhahaba baadhu ahli dhahiri, baadhi ya
Wadhahaba baadhi ahli dhahiri, baadhi ya
wanazuoni katika madhhabu dhahiri
wanazuoni katika madhhabu dhahiri
ya Abi Daudi dhahiri, ambao wao hawa hawakubali qiyas katika mlango wa qiyas, hawakubali hawa,
ya Abi Daudi dhahiri, hawa hawakubali qiyas mlango wa qiyas, hawakubali hawa,
ila annahu la yaqdi wa annahu athimun, kwamba huyu halipi
ila annahu la yaqdi wa annahu, kwamba huyu halipi
lakini atapata madhambi kwa kuacha hizo swala.
lakini atapata madhambi kwa kuacha hizo swala.
Wa ahadu man dhahaba ila dhalika Abu Muhammadi ibn Hazm, aliyokwenda mmoja katika hao ni Abu Muhammad ibn Hazm.
Wa ahadu ila dhalika Abu Muhammadi aliyokwenda mmoja katika hao ni Abu Muhammad ibn Hazm.
Naam, tunaendelea.
Naam, tunaendelea.
Ikhtalafa alulama fi hadhihi almas'ala, kwa kweli kweli kabisa kwamba masala haya ni masala ya ikhtilaf, wanazuoni wametofautiana.
Ikhtalafa alulama fi hadhihi almas'ala, kweli kweli kabisa masala haya ni masala wanazuoni wametofautiana.
Fadhahaba al-a'immatu al-arba'atu, maimamu wanne wamekwenda na kutufahamisha, na sisi tunaoshika hao, wa jumhuru ulamai, na jamhuri ya wanazuoni, ila anna tarika salati amdan yaqdiyaha, aliyeacha sala kwa makusudi lazima alipe.
Fadhahaba al-a'immatu al-arba'atu, maimamu wanne wamekwenda na kutufahamisha, na sisi tunaoshika hao, wajumhuru ulamai, jamhuri ya wanazuoni, ila anna tarika salati amdan yaqdiha, aliacha sala kwa makusudi lazima alipe.
Wastadallu, na wametumia dalili ya kulithibitisha hilo, lidhalika biqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, kufuatia kauli ya Bwana Mtume inayosema fadainullahi ahaqu an yuqda, deni la Mungu lina haki kulipwa zaidi kuliko deni la mwingine.
Wastadallu, na wametumia dalili ya kulithibitisha lidhalika biqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, kufuatia kauli ya Bwana Mtume inasema fadainullahi ahaqu an yuqda, deni la Mungu lina haki kulipwa zaidi kuliko deni la mwingine.
Na huyu madhali ile sala alikuwa hakusali na ishathibiti kwake ni wajibu tayari, ishakuwa ni deni, lazima alipe.
Na huyu ile sala thibiti kwake ni wajibu, tayari itakuwa deni, lazima alipe.
Muttafaqun alayhi, hadithi ni hadithi pokelewa na Imam Bukhari na Imam Muslim an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma.
Muttafaqun alayhi, hadithi ni hadithi Imam Bukhari na Muslim, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma.
Qalu, wanazuoni wamesema innahu lamma taraka as-salata mutaammidan, alipoacha sala kwa makusudi, sarat dainan alayhi, sala ile imekuwa ni deni kwake na ni deni la Mungu.
Qalu, wanazuoni wamesema innahu lamma taraka as-salata mutaammidan, alipoacha sala kwa makusudi, sarat dainan alayhi, sala ile imekuwa ni deni kwake na deni la Mungu, wayajibu alayhi qada'u hadha ad-dain, anawajibika deni hili alilipe, fi ayi waqti, katika wakati wote ule wao.
Wayajibu alayhi qata'u hadha ad-dain, anawajibika deni hili alilipe, fi ayi waqti, katika wakati wote ule wao. Wastadallu aidan biqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, pia wametumia kuwa ni dalili ya kuthibitisha huyo aloacha sala kwa makusudi alipe.
Wastadallu aidan biqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, pia wametumia kuwa ni dalili ya kuthibitisha huyo aloacha sala kwa alipe.
Pia dalili nyingine, man nama an salati, yeyote atakayekuwa amelala swala ikampita, au nasiha au alisahau, falyusalliha idha dhakaraha, basi huyo anatakiwa swala ile ailipe pale anapokumbuka, na hakuna kafara jingine isiyokuwa hilo.
Pia dalili nyingine, nama an salati, yeyote atakayekuwa amelala swala ikampita, au nasiha au alisahau, falyusalliha idha dhakaraha, basi huyo anatakiwa swala ile ailipe pale anapokumbuka, na hakuna kafara nyingine isiyokuwa hilo.
Qala an-Nawawi.
Qala an-Nawawi, Nawawi na wewe sijui tumsikilize nani?
Sasa Imam an-Nawawi na wewe sijui tumsikilize nani? Huyu ni Al-Hafidh an-Nawawi.
Huyu ni Al-Hafidh an-Nawawi.
Unaposikia Al-Hafidh ni mtu kahifadhi al-hadith akihifadhi hadithi 20,000 sanadan wa matnan.
Sikia, Al-Hafidh ni mtu kahifadhi al-hadith akihifadhi sanadan wa matnan.
Saa yoyote ukimwambia
Saa yoyote ukimwambia
wewe hata hadithi wewe na mimi hadithi hata moja hatujahifadhi sanadan wa matnan.
hata moja sanadan wa matnan.
Ya salam.
Ya salam.
Qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi anasema rahimahullah, fihi, kuhusu hii hadithi hii, manama an salati, kuhusu hii hadithi hii, ndani ya hadithi hii kuna maelezo yanayotaka yaeleweshwe hivi: ujubu qada'i al-fariidha al-faita, wajibu wa kulipa sala za faradhi zilizompita mtu, sawaun tarakaha biudhrin, sawa aliziwacha hizo kwa udhuru, kanaumin wa nisyan, kama aliziacha kwa nyudhuru za sala ni mbili, kulala na usingizi, kulala na kusahau, am bighairi udhrin, au aliacha bila ya udhuru.
Qala an-Nawawi, an-Nawawi anasema rahimahullah, kuhusu hii hadithi hii, nama an salati, kuhusu hii hadithi hii, ndani ya hadithi hii kuna maelezo yanayotaka yaeleweshwe hivi, wujubu qada'i al-fariidha al-faita, wajibu wa kulipa sala za faradhi zilizompita mtu, sawa tarakaha biudhrin, sawa aliziwacha hizo kwa udhuru, kanaumin wa nisyan, kama aliziacha kwa udhuru za sala kulala na usingizi, kulala na kusahau, am bighairi udhrin, au aliacha bila ya udhuru.
Wa innama qayyada fil hadithi,
Wa innama qayyada fil hadithi,
Ilifanywa kaidi, ilifungiwa hadithi hii binisyani, kwa kusahau, likhurujihi ala sabab, ili kutoka kwenye ile sababu.
Hadithi hii binisyani, khurujihi ala sabab, ili kutoka kwenye sababu, liannahu idha wajaba ala maadhuri, ikiwa
Liannahu idha wajaba alqada'u ala ma'dhuri, ikiwa huyo aliyepewa udhuru analazimishwa alipe,
huyo aliyepewa udhuru analazimishwa alipe,
faghairuhu aula,
faghairuhu aula,
basi
basi
mwingine ambaye ameacha sala kwa makusudi, huyo analazimika zaidi bil wujubi, kuwajibika hiyo kuilipa.
mwingine ambaye ameacha sala kwa makusudi, huyo analazimika zaidi bilwujubi, kuwajibika hiyo kuilipa.
Wa huwa masala haya min babi tambihi bil adna ala al ala, yapo katika mlango wa kutoa angalizo kwa kutumia kitu kidogo uweze kuelewa kikubwa nacho kina hukumu hiyo hiyo.
Wa huwa masala haya min babi tambihi adna ala al, yapo katika mlango wa kutoa angalizo kwa kutumia kitu kidogo uweze kuelewa kikubwa nacho kina hukumu hiyo hiyo.
Huyu aliyelazimishwa kwa kusahau ailipe sala, ikiwa huyu kalazimishwa, basi yule aliyokufanya kwa kusudi analazimishwa zaidi kulipa swala.
Huyu aliyelazimishwa kwa kusahau ailipe sala, ikiwa huyu kalazimishwa, basi yule aliyofanya kwa kusudi analazimishwa zaidi kulipa sala.
Mfano katika nchi yetu, mtu afanye kosa kwa bahati mbaya bado anapewa adhabu.
Mfano katika nchi yetu, mtu afanye kosa kwa bahati mbaya bado anapewa adhabu.
Je, kosa lile lile likifanywa kwa kusudi ndio anaadhibiwa zaidi?
Je, kosa lile lile likifanywa kwa kusudi ndio anaadhibiwa zaidi?
Hivi ndivyo walivyokwenda wanawazuoni wa Ahlu Sunna wal Jamaa.
Hivi ndivyo walivyokwenda wanazuoni wa Ahlu Sunna wal Jamaa.
Madhhabu ya Dhahiria wako katika wanawazuoni waliokwenda kuwaunga mkono, ingawa wao sio Dhahiria.
Madhhabu ya Dhahiria wako katika wanawazuoni waliokwenda kuwaunga mkono, ingawa wao sio Dhahiria.
Mfano
Mfano
Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah,
Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah,
pia
pia
Shaukani,
Shaukani,
Sheikhul Uthaymeen
Sheikh Al-Uthaymeen
na Sheikh Al-Albani
na Sheikh Al-Albani
na Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika wanazuoni wa madhhabu Shafi pia huyu naye kaenda kwamba
Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani madhhabu Shafi naye kaenda kwamba
kwa kauli ile ya Dhahiria.
kwa kauli ile ya Dhahiria.
Lakini masala kama haya,
Lakini masala kama haya,
ukweli wa mambo lazima kauli na maelezo ya jamhuri ndiyo yanayofanyiwa kazi.
ukweli wa mambo lazima kauli na maelezo ya jamhuri ndiyo yanayofanyiwa kazi.
Insha Allah kitakachofuata ni tutaeleza kwa madhhabu Shafi mtu anatakiwa alipe swala hizi namna gani.
Insha Allah kitakachofuata tutaeleza kwa madhhabu Shafi mtu anatakiwa alipe swala hizi namna gani.
Wallahu a'la wa alam.
Wallahu a'la wa alam.
Sisi haya tumenukuu, ikiwa
Sisi haya tumenukuu, ikiwa
tumekosea basi
tumekosea basi
sisi tumenukuu kutoka kwa wanazuoni
sisi tumenukuu kutoka kwa wanazuoni
wala si vyengine.
wala si vyengine.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam,